Haleluya, mpendwa, nakusalimia tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Ninaamini ya kwamba Mungu amekubariki na juma la baraka, na Mungu amekulinda na Mungu amekuonekania. Haijalishi unapitia katika hali gani, Mungu akubariki sana katika jina la Kristo, na Mungu apate kuonekania, na Mungu akupatie amani na furaha na matumaini katika jina la Yesu Kristo. My name is Evangelist Joseph na nimeokoka na mpenda Yesu. Na katika siku ya leo Mungu anakupenda sana. Mungu amenipatia nafasi ya kupata kukupatia neno lake. Najua kwamba si kawaida, inagharimu neema ya Mungu. Katika hali zote unazopitia, Mungu akubariki sana na Mungu akupatie amani na ushindi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Katika juma lililopita hatukuweza kukuletea neno kwa sababu tulikuwa tumeenda kuhubiri maeneo mengine ambako sikuweza kurekodi ujumbe huu. Mungu wetu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu amenipatia neno siku ya leo kwa ajili yako, ambalo neno ambalo nimelita ya kwamba yatosha. Neno ambalo Mungu ameweka katika moyoni mwangu ya kwamba yatosha. Ile hali ambayo unaopitia Mungu ataikomesha. Ile hali ambayo inakutesa Bwana ataikomesha, maana ana uwezo. Hakuna kitu kwa Mungu ambacho kiwezekane. Kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Ni kweli unaweza kuta unapitia hali ngumu sana. Tunaishi katika siku ambazo watu wengi sana wanalalamika wakisema kwamba simesindi, wanasema hali imekuwa mbaya, lakini Mungu hawezi kukubali uteseke siku zote. Mungu atakubadilishia maisha na maisha yako yatakuwa ni maisha ambayo yako na utulivu na amani. Kwa hivyo Mungu akubariki sana my brother, my sister. Endelea kuwa na matumaini ya kwamba Mungu hatakuacha wala hatakupungukia kabisa. Leo tunasoma story ambayo ni ya Daudi. Alikuwa katika hali ngumu sana. Daudi alikuwa katika distress kubwa kabisa. Ni wakati alifanya makosa, shetani alimtia kwa makosa na akakosea Mungu, na Mungu akapata kumpatia mambo matatu achague. Mungu akamtumia nabii Gadi, akamwambia enda kwa mtumishi wangu Daudi, umwambie mambo haya matatu, achague moja ambalo angependelea. Akaambiwa apewe miaka 7 ya njaa, miaka 3 akipigwa na maadui zake, miezi 3 maadui zako wakiwa na kufuatilia na kukupiga. Na jambo la tatu akaambiwa ya kwamba achague kama atapendelea tauni ya siku 3. Tauni ni ile ugonjwa inaua watu kingafla, mtu anashikwa na ugonjwa anakufa kingafla, yaani tauni ya siku 3. Na Daudi akaingia katika mashaka makubwa sana, na akaambia nabii Gadi, akamwambia kwamba nimepata kujikuta kwa mashaka makubwa sana. Akasema lakini mimi nitachagua tu siku 3 ambazo ni za tauni, maana ni heri kuanguka kwa mkono ya Mungu kuliko mkono ya mwanadamu, maana Mungu ni mwingi wa rehema. Mungu anaweza change mind asamee. So tunataka tuangalie ile ambavyo kilifanyika, ambao nimekuambia, nimekuletea neno ambalo nimeliita kwamba yatosha, yatosha, yatosha katika jina la Yesu Kristo. In the book of 2 Samuel chapter 24 verse 16, verse 16 nasema hivi: lakini huyo malaika aliponyoosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akagairi katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuharibu watu, yatosha, yatosha, yatosha. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, yale ambayo yanakutesha, yale ambayo yanakuhangaisha yametosha, yasipite hapo kwa jina la Yesu. Yale yanakukimbiza yatoshe, yasipite hapo kwa jina la Yesu. Yale mahangaiko napitia yakome kwa jina la Yesu. Huyo malaika aliyepewa nafasi ya kuadhibu Waisraeli, Bible inasema aliua watu kutoka Dani mpaka Beersheba. Bible inasema aliponyoosha mkono wake aupige Yerusalemu, Mungu akamwambia huyo malaika yatosha. Bwana akamwambia ashia hapo, simama. Aliua watu tangu asubuhi mpaka jioni, na alipokuwa anataka kuchukua hatua ya kuingia Yerusalemu, Mungu akamwambia imetosha, ashia hapo. Mungu akamwambia yule malaika asipite hapo. Labda unapitia mateso makubwa sana.
Na unasema ikipita hapo sasa wewe utakwisha. Mungu ni mwingi wa rehema na mwenye huruma. Daudi alimwambia nabii, heri niangukie kwa mkono ya Mungu, maana yeye ni mwenye rehema. Hakukubali apigwa na maadui zake, hakukubali njaa ya miaka 7. Alichagua kupigwa na Mungu, aliamua kukubali Mungu amwadhibu mwenyewe, maana Mungu ambaye aliyemuumba, Mungu ako na huruma. Mungu ako na huruma, my sister. Mungu ako na huruma, my brother. Labda umeteseka miaka mingi, labda umehangaika sana, umehangaishwa na watoto, umehangaishwa na kazi, umehangaishwa na huduma, umehangaishwa na mwili wako. Mungu anasema yatosha, yatosha kwa jina la Yesu. Oh, yatosha hayo madhara umepitia. Oh, yatosha hayo mashaka, yatosha kwa jina la Yesu Kristo. Malaika alikuwa anataka kuchukua hatua kuingia Yerusalemu. Bible inasema alikuwa ameua watu kutoka Dani mpaka Beersheba. Alikuwa na bidii, alikuwa na bidii sana kuua watu, lakini Bwana akamwambia imetosha. Labda unafikiria mateso yako itaendelea muda mrefu, labda maadui zako wanasema umekwisha. Wale watu ambao hawakupendi wanasema wewe utakufa. Labda umegonjeka miaka mingi ama muda mrefu, lakini Bwana anasema imetosha kwa jina la Yesu. Yale unaonekana kwamba atakuangamiza, Mungu atakubali akuangamize. Hiyo ndoa yako haitaangamia, hiyo kazi yako haitaangamia, hiyo huduma haitateketea. Bwana anasema yatosha. Oh, anaambia yule mwenye kuharibu, oh, yatosha. Bwana atakanya maadui zako, Bwana atawakanya wakuashe, wale wanakukimbiza, Bwana atawakanya, hawaambie inatosha. Bwana atawaambia inatosha. Kama ni ugonjwa inakusumbua katika mwili wako, Bwana katika siku ya leo anaambia ugonjwa yatosha, hiyo masaibu yatosha, hicho kifungo umekuwa miaka mingi, Bwana anasema kimetosha. Hiyo miaka umekaa gerezani, hiyo miaka umekaa kwa kifungo, natangaza kwa jina la Yesu, kwa nguvu za jina la Yesu, si kwa jina langu, si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu, kupitia jina la Yesu natangaza yatosha, natangaza yatosha. Hautakufa, hautakufa, bali utaishi ukapata kutumikia Mungu. Tuungane Mwanasaburi 118 mstari ya 18 anasema sitakufa nitaishi, nikatangaza makuu ya Bwana, nikatangaza wema wa Bwana. Oh, hautakufa utaishi. Uendelee kusimulia yale makuu aliyotenda Bwana oh, kwa maisha yako. Oh, utaishi utangaze ule ukuu wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Yule Mungu ambaye aliokoa Daudi, alimutoa kwa mashaka makubwa. Huyu mfalme, huyu kiongozi alikuwa kwa mashaka, alikuwa kwa hatari. Oh, alikuwa ametenda dhambi, dhambi yake ikaleta mapigo kwa wana wa Israeli, wakakufa. Siku mzima walikuwa wanauawa, lakini Bwana akakumbuka neno ambalo alisema Daudi, ile maneno ikianza, akasema Bwana, heri nianguke kwa mkono wa Bwana, maana Bwana ni mwenye rehema. Mungu ambaye nakutangazia ni Mungu mwenye rehema, hawezi kubali uteseke bila kujali. Huyu ni Mungu ambaye anaangalia maisha yako usiku na mchana, anakufuatilia. Wakati unaona kama umekwisha, Bwana anakuletea wokovu. Wakati unaona kwamba sasa hakuna mahali utapata msaada, msaada iko. Usifike mahali useme sasa msaada yako hakuna, msaada yako iko, na Mungu atapata kupatia msaada hata kama unaona kana kwamba una matumaini. Kuna wakati wa Israeli walipitia hali ngumu sana. Wana wa Israeli walipitia hali ngumu sana. Katika kitabu kile Ezekieli 37 waka 37 mstari ya 11 na 12, Israelite walipitia hali ngumu sana, na walikuwa wanaonekana kana kwamba ni watu ambao ni mifupa mikavu. Walikuwa wameteseka, walikuwa wametekwa nyara, wakapelekwa nchi isiyo yao, wakakufa moyo, wakasema ya kwamba hawana matumaini.
Wakasema matumaini hakuna tena. Wakasema sisi matumaini yetu yametupotea. Walisema namna hivi. Bwana akawaambia kwamba atakuja na atapata kuwasaidia. Walisema hivi katika mstari wa 11 wakasema, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Nasema wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekataliwa kabisa. Walikuwa wanasema kwamba mifupa yao imekauka, matumaini yao tu yametupotea, tumekataliwa mbali kabisa. Basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Walikuwa wanasema kwamba sisi mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekataliwa mbali kabisa. So walikuwa katika hali mbaya kama yenye alikuwa ndani yake Daudi. Lakini Bwana akasema kwamba yatosha. Bwana akasema it is enough. It is enough. It is enough. Yale ambayo yanakufuatilia it is enough. Oh, yatosha, yasipite hapo. Mungu ayasimamishe. Yale unaonekana kwamba yanakuja kukufuatilia, yanaendelea kukutesa, yanaendelea kukuhangaisha. Bwana anasema it is enough. Oh, yatosha. Yale mashaka yako yatosha. Hiyo mahangaiko yako yatosha. Hiyo aibu umepata inatosha. Hiyo mashaka yanatosha. Mungu ayasimamishe kwa jina la Yesu. It is enough. Yatosha. Mungu atakuokoa nayo yote, na utapata kuwa mtu ambaye ana matumaini kama mtu yule ambaye anaitwa Daudi. Daudi alikuwa anapitia ni ngumu sana. Watu wanakufa akiwa anaangalia, anaana ndawa, ana tiba. Watu wanakufa anasika watu. Lakini Bwana akasema, akaambia malaika it is enough. Akamwambia ashi hapo. So yule malaika anaangamiza maisha yako, Bwana amwambie katika jina la Yesu it is enough. Yale mambo yanakutesa Bwana ayakomese. Wale wachawi Bwana wakomese. Wale waganga Mungu wakomese kwa jina la Yesu. Wale manshini, wale wabudu wa mashetani Bwana wakomese. Bwana wakanye, Bwana wasuie, Bwana kuokoa na wao wote na maisha yako yakuwe salama. Na kuombea amani ya moyoni na matumaini. Usikatae kumwamini Mungu. Endelea kumwamini Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wacha nikuombee. Baba, naombea mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Sijui Bwana ni mambo gani yanamtesa. Ninamwombea kwa jina la Yesu. Kila aina ya tauni inayomkula, hiyo tauni isimame kwa jina la Yesu. Hiyo makosa Bwana yafute. Ninamwombea amani kwa jina la Yesu. Ninaombea ndoa yake, ninaombea kazi yake, ninaombea huduma yake, ninaombea afya yake kwa jina la Yesu. Apokee uzima na amani, apokee nguvu kwa jina la Yesu. Ukamwokoe na yote, ukamnusuru Bwana, ukamsaidie, ukamsamehe, ukamrehemu Jehova kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba na kuamini in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu anakupenda. Ndio sababu alimtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Kama hakuwa anakupenda angemtuma Yesu. Maana Biblia inasema Mungu apendezwi na mtu yote apotee. Tena Mungu anasema apendezwi na kifo ya mtu mwenye dhambi. Kumaanisha anakupenda na angependa ukapate kuwa salama na ubarikiwe na ukuwe salama katika jina la Yesu Kristo. Mungu alimwokoa Daudi akaambia malaika asiingie Yerusalemu. Yale maeneo yako, Yerusalemu ni kama kitovu cha Uisraeli na nchi ya Israeli. Mji wa amani. Malaika alikuwa anataka kuingia mji wa amani, imagine, aanze kuangamiza watu. Bwana akasema it is inatosha. Mungu akulinde roho yako, alinde watoto wako, alinde kazi ya mikono yako. Bwana asikubali tumaini lako liatakiwe lisambuliwe. Asikubali kile kiini cha uwezo wako kishambuliwe. Bwana akuokoe na yote katika jina la Yesu. Milango ikufungukie na uanze kufurahi na uwe na amani katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana na Mungu akuonekanie na uone ukuu wa Bwana na uyale mema ya Bwana katika nchi walio hai, kwa sababu unamwamini Yesu Kristo. Lakini kama umwamini Yesu Kristo, haya huwezi kuyapata kabisa. Kama utaki Yesu, kama utaki Mungu, kama utaki wokovu, hauwezi patana na hayo. Lakini kama ni mwana wa Mungu umeokoka na ungetaka kuokoka leo, hayo utayapata. Hivyo kama ungependa upate hizo faida zote, kubali Kristo Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio nyuma yangu sema, Bwana Yesu, Kutoka leo nakukubali kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani, mimi si wa shetani, mimi ni wako Yesu. Tawala maisha yangu, ingia ndani yangu, tawala maisha yangu. Nakupenda Yesu, maana ulikufa kwa ajili yangu na ukafufuka. Wewe ni mwana wa Mungu na kuamini. Katika jina la Yesu Kristo, natubu dhambi zangu zote Bwana, nisamehe. Takase kwa damu yako na unijaze na Roho Mtakatifu nikutumikie. In Jesus name, amen, amen, amen. Natangaza kwa jina la Yesu umeokoka. Imeandikwa mtu yeyote atakayeliita jina la Bwana atapata kuokolewa. Tangaza umeokolewa, maana umeliita jina la Bwana, na Mungu wetu akubariki sana na akupatie neema ya kwenda kanisani, maana utasikia wakihubiri mambo ya kuokoka na mambo ya ujazo Roho Mtakatifu. Mwambie yule pastor pale akuombee, akubatise, maana umeokoka tayari. Mwambie akubatise, maana imeandikwa ukiokoka lazima ubatizwe. Ukimwamini Kristo lazima ubatizwe ndio ukapate kukamilisha lile zoezi la wokovu katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja ambaye hakubatizwa ni yule mwizi aliyekufa msalabani na alienda mbinguni, maana hakuwa na wakati, siku zake zilikuwa zimeisha za kukaa duniani. Lakini wewe maana bado uko duniani, lazima ubatizwe kwa ishara ya kufa na kufufuka pamoja na Kristo Yesu, ndio ukufie sheria, ukuwe ni mtu ambaye unaishi ambaye dunia nyingine mbali na wanadamu. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.